Ndugu waandishi wa habari, wapiga kura kwa jumla wako 24. Wawili hawakufika kwa sababu wako kwenye majukumu ya kitaifa, wako bungeni. Huwa tunawapiga kura madiwani 26. Yaani wabunge nao ni madiwani, ni sehemu ya madiwani. Kwa hiyo madiwani wawili hawakuwepo, kwa hiyo wamekuwepo madiwani 20 na ngapi? Na 4 kati ya 26. Katika kutafuta mshindi, lazima mshindi apate zaidi ya nusu ya kura zote zilizopigwa. Wagombea walikuwa ni Biku Kotecha na Hamidu Saidi. Kura zilizopigwa ni 24. Kura halali, kura zilizoharibika hakuna. Kura halali ni 24. Matokeo: Biku Kotecha amepata kura 10 na Hamidu Suleiman Saidi amepata kura 14. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa namtangaza Hamidu Suleiman Saidi kuwa ndo aliyeongoza kura.
Kwa majina naitwa Hamidu Suleiman Saidi, ni diwani wa kata ya Milongo, ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji jiji letu la Mwanza. Kwa nafasi niliyoipata ya naibu meya wa jiji la Mwanza, kwanza kazi ya naibu ni kumsaidia mstahiki meya nafasi, kwa maana ya kumshauri, lakini vile vile kumsaidia shughuli za zote za siku zote na kuweza kumkumbusha majukumu ambayo kwamba tuliokuwa tumeazimia kwenye kamati zetu na kwenye baraza. Kwa kazi ya naibu meya, kazi yake ni ndogo sana, ni kuweza kutekeleza yale majukumu ya kumsaidia mstahiki meya wa jiji la Mwanza, lakini vile vile na kwenda kushiriki katika shughuli mbalimbali katika kila kata kuhakikisha kwamba yale maazimio ya baraza yanatekelezwa ipasavyo. Kwanza niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, katika miradi yote ya kimikakati hakuna mradi wowote uliosimama. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Rais na kumpongeza sana kwa kupendelea jiji letu la Mwanza. Kwa kazi yetu sisi kama nilivyosema ni kumsaidia mstahiki meya, kumsaidia mbunge, kwa sababu sisi ndio wakilishi wa mbunge na wasaidizi vile vile wa mstahiki meya.
Na wenzangu waliomaliza kuongea, na kwa namna ya kipekee sana uchaguzi huu ndani ya chama ni taswira sahihi ya demokrasia ambayo wajumbe wameitumia katika uchaguzi huu. Ni dhahiri shairi kwamba uchaguzi huu umerudiwa zaidi ya mara tatu, ukionyesha nguvu ya kidemokrasia baina ya wajumbe. Na kubwa ambalo natamani kuendelea kulisisitiza, nimpongeze sana Mheshimiwa Kotecha. Kotecha ni moja ya manaibu meya wazuri kabisa ambao nimewahi kufanya nao kazi,